Ya ratiba rasmi sasa ya matukio tutaanza kuitangaza kuanzia kesho pamoja na ratiba nzima ya namna gani watu wataingia na nini kitakuwepo ndani ya Simba Day.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa wale wote ambao wameshanunua tiketi zao, kwanza tuwapongeze kwa kuja na huu utamaduni mpya wa kununua tiketi mapema. Lakini vile vile kama haitoshi, kwa wale ambao tayari wana tiketi zao wazitunze vizuri wakisubiri siku ya tukio. Na tutajitahidi iwezavyo kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki, mazingira mazuri ili yule ambaye ametoa fedha yake kununua tiketi asipate mateso ya kukaa muda mrefu kwenye foleni. Yaani mtu afike pale uwanjani, akae foleni kidogo, aingie uwanjani, aende akapate burudani. Na tumeshakaa vikao vyote na mamlaka zote, ikiwemo mamlaka ya uwanja Taifa, mamlaka ya ulinzi na usalama, kila kitu kinakwenda vizuri.
Ndio.
Yaani kilichobaki tu hapa ni Jumapili ifike. Na kwa kuwa tiketi zimeisha, tunatamani Simba Day ingekuwa hata kesho.
Kuna wazo ambalo mlikuja nalo la kuchukua na uwanja wa Uhuru, mmekubaliwa?
Ya, tupo kwenye huo mchakato.
Ndio.
Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo kwake.
Hautoshi.
Kwa hiyo tunafikiria uwanja, tayari tulikuwa na kikao na CEO amegusia hiyo issue. Kwa hiyo tutachukua uwanja wa Uhuru kwa ajili ya ku accommodate mashabiki wetu. Unajua kuna mtu mwingine amekosa tiketi kwa sababu mbalimbali, lakini alikuwa na nia ya kwenda na anajisikia uchungu kubaki nyumbani siku hiyo, yaani anatamani aende naye akashuhudia.
Ya kuchukua.
Sasa uzuri wa Benjamini na Uhuru ni karibu, kwa hiyo atapata ile vibe kutoka uwanja wa Benjamin.
Ndio.
Kwa hiyo wale wenyewe watakazao uwanja wa Uhuru wanakula maisha kwenye luninga, lakini vile vile uwanja wa Uhuru tunauona na wenyewe vile vile utajaa haraka sana. Kwa hiyo tunafikiria vile vile kuchukua na uwanja Azam Complex Chamazi.
Bana wewe.
Azam, yeah. Kwa hiyo tamasha letu itakuwa katika viwanja vitatu.
Unyama mwingi.
Yaani Benjamin Mkapa main event itakuwa inaendelea, uwanja Uhuru watu wanakula maisha kwenye runinga, na Azam Complex tunazungumza na watu wa Azam FC, na uzuri wake ni watu wa ungwana, watu wa Shie TV lao pale, watu wa Mbagala Mbagala, Chamazi, Mbande, Kitonga, Msongola, Chanika, yote kule wakae zao tu pale.
Yaani hata kama siku hiyo kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki kwenye uwanja huu.
Tukio ni moja tu.
Ahmed,
Kwa hiyo kwenye TV pale watu wakae zao Azam Complex wale maisha.
Sawa.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.